Jana muda ule baby ulivyokuwa umeniambia niendage muda ule nyumbani. Sasa ile nipo njiani akajitokeza mbaba mmoja hivi. Amevaa vaa hivi kapia anachomelea, yani amevaa vaa na mawani usoni, yani amekaa kaje kaje sijui manguo yenyewe makombati, yani I say. Sasa akaanza kunitongoza bwana. Mwajuma, mimi mwenzako nakupenda, sijui na nini, siwezi nikakuacha, sijui ni I love you forever. Maneno kibao. Nikasema huyu naye huyu tena. Mimi nikawa nimebaki kimya tu, mimi sikumjibu kitu chochote kile. Oh, mimi nita sijui nani, naomba unielewe, sijui na nini, maneno kibao kibao kibao. Sijui ni fundi wa kuchomelezea, sijui na nini, sijui nitakutoa out, sijui nitakupeleka wapi, sijui na nini, yani maneno kanijazia. Mimi nikabaki namwangalia tu mpaka anapofika nyumbani, kaishia njiani, ile njia panda kuelekea kwa kina Anita, yeye ndo kaishia pale, kapita hivi, lakini kanipatia maneno ya kutosha. Ehe, kwa hiyo ukamwambiaje? Kwa sababu naona unaniambia sijui alikutafuta sijui na nini. Unajua si wanaume tusiongee uongo. Unajua mwanaume waga hapendi sana kujiona yeye mdhaifu kwenye hilo jambo. Kwa hiyo yeye lazima akiona kitu kizuri lazima akipige boko na nini. Ila mimi naamini kwa wewe utakuwa umemkaushia, kwa sababu mimi nakujua huwezi ukanyoka naye mazima, ila ndo tabia ya wanaume. Kwa hiyo mimi najua unanipenda kweli na mimi nakupenda kwa dhati, na kuna malengo tumeyapanga. Sidhani kama wewe unaweza ukabadili mwelekeo wako ukakubali kwa hiyo mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Sijui unanielewa. Na mimi najua kabisa wewe huwezi ukakubali na huwezi ukafanya kitu kama hicho, kwa sababu wewe na mimi kitu kimoja na tumepanga mengi sana. Kwani huyo jamaa si watu wengine jamani, hebu tuachane na huyo. Vipi lakini leo najisikia kula nini? Kwa sababu nataka tuende gengeni tukaangalie vya kununua vizuri ili kusudi tuweze kupika. Unajisikia kula nini leo mai? Niambie. Tuachane na
Hey, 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 hey. Sijui kimenikatalia kwa nini, na nikigundua ambaye anamfanya anakuwa na jeuri jeuri hii, bahati ya kuishi hana. Kwa sababu yeye hawezi akawa anafanya Mwajuma mimi anitolee nje, na mimi Mwajuma nimempenda bila si angekuwa najua kwanza. Mwajuma nimempenda tena kwenye moyo wangu wote mweupe. Saizi hapa sina mawazo ya kazi na ife yenyewe pisi Mwajuma. Demu Mwajuma ana nini ndani yake? Ananifanya mimi namfikiria muda mwingi sana Mwajuma. Na sababu hadi mambo mengine ya msingi namfikiria yeye tu. Ana nini yeye ndani yake? Ana nini ndani yake? Jamani, kweli maisha kama ndo hivi. Mimi Mwajuma ise nimemwelewa sana. Sijui ana nini ndani yake. Yaani kwanza sijui atanifanyeje. Sielewi kabisa kabisa. Da. Yaani hata kazi naona ngumu, sifanyi kazi kwa ajili yake. Kwa nini?
Eti bora tune ndo majibu uliyonipa, tusitafutane, namba yangu sijefuta, tusijuane. Jamani, hivi Mwajuma na nini jamani kichwani? Mwajuma mimi mwanzo nimemuelewa jamani. Mwajuma siku nikamwangalisha kidogo tu pale, akanitolea nje, akajifanya na haraka. Ah, jamani, Mwajuma na nini? Au ndo mzee Kipala alikuwa anaenda kwa Mwajuma siku zile, anasema na misha naenda kuongea na King Maswaga. Au ndo alikuwa anaenda kwa Mwajuma jamani. Mwajuma jamani mwenzenu, sijui nisemaje, sijui. Lakini anyway, kesho nitajihimu njia ile anayopitaga Mwajuma, nitaonana naye ile njia na mimi niongee naye. Mwajuma namuelewa, najua Mwajuma yupo kwenye moyo wangu. Mwajuma, Mwajuma ni wewe, Mwajuma, Mwajuma ni wewe, Mwajuma. Yaani lazima nione naye kivyovyote vile.
Jamani, kwa kuendesha gari sio kazi. Kumbe unaweza hata siku moja tu. Mimi leo nashukuru Mungu nimeweza. Kumbe ndo unaendeshaga hivi. Si jamani. Mimi nikajua, si aisee, nilikuwa nawaza mimi. Kumbe hapa unapunguza moto kidogo, hapa unaongeza moto kidogo, nilikuwa nawaza mimi jamani. Jamani, kumbe ndo raha hivi, cheki unaona, jamani. Alafu hii gari ni gia laini, unajua mume wangu. Yani King Maswaga hii gari ulipata. Yani yanakuwa magumu magumu, mabaya, yani si kagari yaka kazuri ulichagua mume wangu, ulichagua bonge la kagari yani, hadi mimi mwenyewe nimekaelewa. Si utaniachia utakapokuwa unaenda Mwanza au utaenda nako? Afu wewe muongo wewe, unaambia umekuja kwa mguu kumbe una gari kali hivi. Hii jamani. Ha, yani hadi sio poa.
Unajua nini mzee? Yaani nikwambie kitu kimoja, yaani mimi moja kwa moja nilipangilia nikipita hii njia hii nikutane na huyu mrembo Mwajuma. Lakini sasa cha ajabu na cha kushangaza, leo nimepita hii njia sijakutana naye Mwajuma hata mara moja. Ila nilipanga nikikutana naye hata mara moja nimwelekeze tu ukweli, mimi nimefall in love. Namuelewa kinoma tu Mwajuma, ila yeye tu anashindwa kunielewa. Yaani mimi Mwajuma nimempenda mpaka kwenye moyo wangu wote. Nadhani angenielewa hata kidogo, ningejaribu kubadilisha future for your life of Mwajuma. Yaani ningemweka katika mfumo wa maisha mazuri mpaka yeye mwenyewe angeshangaa. Najua mimi namuelewa sana Mwajuma bwana baba. Na sijui anachukuliwa na nani, kwa sababu kila nikimuelekeza ananijibu majibu ambayo anajijua yeye mwenyewe. Yaani majibu yale ambayo hayaleti hata taswira nzuri kwa yule ambaye anamtafuta. Anajibu ovyo ovyo tu, akijisikia tu anakujibu. Yaani kanajibu jibu tu, kanachukulia upendo simple like that kweli. Kumbe mwenzake nimebeba moyo wake wote upo ndani ya moyo wangu. Yaani hata sijui uone ndani naye taratibu tu, usiende haraka haraka sana, anaweza kukubali siku yoyote tu ile. Kwa sababu ukiona haraka haraka atajua nataka kumchezea. Wewe nenda naye taratibu tu bwana. Usiende naye haraka haraka sana. Tena nawe ndezi unakurupukaga. Yaani ndezi unaenda chapu mno. Nenda naye taratibu tu, okay? Taratibu tu. Kama unavyo print yale madaftari yako mle ofisini mwako, nenda naye taratibu tu, utampata. Nashukuru sana leo kwa kunifundisha gari, nimejua, nimeenjoy sana, unanipeleka sehemu tofauti tofauti. Sasa nataka nikupromise kitu kimoja. Siku ambayo nakuja huku kwako, nitakuja na bonge la zawadi, trust me. Sababu nakupenda sana my dear. Nakupenda sana my sweet, my honey, my husband. So don't worry, trust me. One day coming home for you, nitakuletea bonge la zawadi, trust me. Yani wewe acha kabisa.
DEM episode 13.